Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu nchini Tanzania imetoza faini jumla ya shilingi milioni 5 timu za Simba na Yanga kutokana na makosa mbalimbali yaliyojitokeza kwenye baadhi ya michezo iliyopita ya NBC Premier League. Katika faini hizo, Simba imetozwa jumla ya shilingi milioni 3 ambapo milioni 1 ya kwanza ni kosa la mashabiki wake kuonekana wakimwaga vitu vyenye asili ya ungaunga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati wa michezo dhidi ya Tabora United. Kosa la pili ni mashabiki wa timu hiyo kurusha chupa wakati wa mchezo dhidi ya Azam FC. Na milioni 1 ya mwisho ni kutokana na mashabiki wa timu hiyo kuingia kwenye eneo la kuchezea baada ya mchezo dhidi ya Azam FC uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga wao wametozwa faini jumla ya shilingi milioni 2 kutokana na tukio la mashabiki watatu wa timu hiyo kuonekana katika eneo la vyumba vya kuvalia kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa dimbani Sokoine Mbeya, na kosa la mwisho ni kutokana na wachezaji wa timu hiyo kuchelewa kurudi uwanjani kwa ajili ya kipindi cha pili cha mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Katika taarifa hiyo pia mchezaji wa Tanzania Prison Zabona Mayomba amefutiwa kadi ya pili ya njano iliyozaa kadi nyekundu aliyoipata katika mchezo wao dhidi ya Yanga. Yes, bana, hii ni update ikihusisha timu hizo mbili Simba na Yanga kupigwa faini baada ya kufanya makosa madogo madogo katika michezo yao ya ligi kuu ya Tanzania ya NBC. Je, unahisi katika adhabu hizo zinazopewa klabu hizi, je, itaongeza kukua kwa soka letu la Tanzania au watachukulia simple baada ya kuona ni faini ndogo ndogo wanaweza kuzimudu? Hebu weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kuhakikisha unapata updates kila wakati.